Suala la Wizara ya Elimu, Mafunzo ya
Chomba.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Amali linaulizwa na Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub wa Jimbo la Paje.
Swali la Wizara ya Katiba na Sheria limeondolewa kutokana tayari maelezo yashatolewa. Na sasa Mheshimiwa Jaku Hashim Ayubu, mwakilishi jimbo la Paje, atamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu majibu.
Anasema baadhi ya kampuni za mawasiliano ya simu na mtandao zimeweka miundombinu yake ya minara ya mawasiliano katika sehemu za majengo ya skuli za serikali kama skuli ya Micheweni Pemba na skuli ya sekondari ya Hamamni.
Asante sana Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba kumjibu Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub, mwakilishi wananchi jimbo la Paje, swali lake namba 58 kama lenye sehemu A na B na C kama ifuatavyo.
Bila ya shaka kampuni hizi zimekuwa zikilipia uwekaji wa miundombinu hiyo katika maeneo hayo. Anasema je, skuli husika zilizowekewa minara hiyo zinafaidika vipi na uwepo wa minara hiyo katika maeneo hayo? Pamoja na maswali mengine, tusikilize majibu kutoka kwa Naibu Waziri wa Elimu Mheshimiwa Simai Mohamed Said.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, kabla kumjibu Mheshimiwa Jaku swali lake, naomba nitoe maelezo mafupi. Minara ile tunayoiona katika skuli za Micheweni na Hamamni na skuli nyingine ni kampuni ya mawasiliano ya Zantel ambayo serikali ina hisa. Maeneo yaliyowekwa minara hiyo imetolewa na serikali ikiwa ni mchango wake katika hisa yake. Hata hivyo, kampuni ya Zantel inalipa kodi ya minara hiyo ZRB. Kodi hiyo inachangia mapato ya serikali ambayo yanatumika katika kutekeleza mipango yake ya kila mwaka. Baada ya maelezo hayo, sasa naomba nimjibu swali lake namba 58 Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub kama ifuatavyo. A. Kwa vile gharama za uendeshaji wa skuli zinategemea bajeti ya serikali ambayo hutokana na mapato yanayokusanywa kila mwaka, ambapo malipo ya kodi ya minara hiyo ni miongoni mwa mapato hayo, ni dhahiri skuli nazo zinafaidika katika uwekaji wa minara hiyo. B. Kama jawabu la swala la A lilivyoeleza, hakuna fedha moja kwa moja ya malipo ya minara hiyo inayokwenda katika maskuli. C. Maelezo ya awali yanajitosheleza kwa jibu la kipengele C. Hata hivyo, kwa ufupi ni kuwa hakuna mkataba baina ya skuli na wahusika wa minara hiyo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jaku, swala la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri ya kusikitisha kiasi fulani kwa upande wa maskuli kutokupata kitu na serikali ni mwekezaji, lakini naweza kumuuliza swala madogo ya nyongeza. Serikali ni mwekezaji, imeingia kwenye biashara. Kama kuingia kwenye biashara, mfano wa masoko tumeona, mfano wa migodi kule Tanzania bara, hapa uchimbaji mafuta, wataalamu wanatumia ni corporate social responsibility kama hivi kwa lugha ya kitaalamu. Hata vijiji vyangu kule baadhi ya hoteli wanafaidika kwa wawekezaji wale. Hamuoni kuwa angalau kuwasaidia skuli yale, pamoja na serikali kuwa imewekeza, lakini haki yao ya kimsingi na kikatiba ukazingatia, wanahitaji matumizi madogo madogo wale skuli. Lakini la pili, tumeshuhudia mabenki mengi tu hapa ikiwa PBZ, CRDB, NB yakisaidia katika madeski, mambo mbalimbali, huduma za kijamii. Lakini Zantel, je, imewahi kusaidia angalau chaki au dasta kwa upande wake? Lakini vile vile suala la mionzi, mmeangaliaje athari yake kwa maskuli na kutokana na wanafunzi wetu? Ina madhara kiasi gani au haina madhara?
Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruksa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba kumjibu Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub masuala yake matatu ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza kumjibu swala la namba 3 kwa utaalamu zaidi. Kwanza nimfahamishe tu kwamba anapozungumza neno mionzi, sisi tunaita neno masafa kwa utaalamu, na hizi zinatokana na kitu inaitwa electromagnetic waves ambazo ndani yake kuna radio waves, microwaves, infrared pamoja na x-ray na gamma ray. Tunazotumia katika masafa kwa ajili ya mawasiliano ni radio wave na microwave. Na hizi pia anaposema neno mionzi hakuna kitu kama hicho, kwa sababu hii minara zinapowekwa hizi antena zinaanza kutoka mita 45 mpaka na 50 kwenda juu, ambazo zinatumika kwa ajili ya transmission. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, TCRA kila miezi mitatu wana lile gari nafikiri tunaliona mjini linatembea, linakuwa linapita na kupima aina mionzi au haya masafa ambayo yanayotumika kwa ajili ya usalama. Nihakikishie tu Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, hakuna athari yoyote ambayo ni kwa binadamu, kwa sababu serikali ipo makini na serikali hii pia imeongeleta hizi huduma ili wananchi wafaidike. Na nimwambie tu katika hizi sites ambazo wamezitaja, kwa mfano Hamamni pamoja na Micheweni. Kupitia Micheweni, Hamamni ni eneo ambalo serikali imetoa upande kwa hisa, na yako maeneo mengi, kuna Tumekuja, Kijangwani, Amani, Fumba na maeneo mengine.
Na Zantel hulipa kodi katika maeneo ambazo wanazo sites karibia 68 na wanalipa dola 45,702 sawa na shilingi milioni 100 na ushei kidogo, ambazo ni kodi zinakwenda moja kwa moja kwenye ZRB. Kuhusu swala lake la kusaidia kwa upande wa CSR tunaita, ambayo ni corporate so cooperative kama alivyosema Mheshimiwa Mwakilishi, hii inaitwa ni corporate social responsibility, kwa umaarufu ni CSR. Unapozungumza swala CSR ni swala kampuni hujipangia wenyewe katika kutoa mchango wake katika maeneo husika kama yeye alivyofaidika. Na tumeona kampuni ya Zantel inafanya mambo mengi sana, kwa sababu kwanza serikali inaubia, ni mdau mkubwa.
Mheshimiwa Waziri, subiri. Waheshimiwa wajumbe, naomba utulivu. Waheshimiwa wajumbe, naomba utulivu, majibu asikikane vizuri ya Mheshimiwa Jaku na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tumeona kwamba kampuni ya Zantel kwanza ni mlipa kodi wa mwanzo kwa upande wa serikali ya Zanzibar, amekuwa ni akichangia nambari moja kwa muda mrefu, na hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaona wananchi wengi hufaidika mbali ya mashindano ambayo wanayofanya, lakini pia wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia maeneo tofauti ya katika kijamii pale ambapo utaweza kupeleka. Mimi mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2010 niliwahi kupeleka proposal ya kupata maeneo ili wananchi wafaidike na kombe la dunia, na Zantel uliweka mascreen katika upande wa Unguja na Pemba mpaka Micheweni, ambayo nilisimamia mwenyewe bila ya kutoa pesa yote na fedha yote ilichangiwa na Zantel. Lakini swala la chaki au dasta, haya ni mambo ambayo ni madogo sana Mheshimiwa Mwakilishi anayozungumza, lakini mahitaji ya kila siku katika skuli, na serikali hupeleka michango yake katika maeneo haya. Na pale ambapo kama kuna kampuni inataka kufanya mipango yake ya kuweza kusaidia, hufanya haya kutokana na mazingira ambayo serikali imejipangia na ile kampuni maeneo yenyewe inachagua wapi itawekeza. Kila kampuni inaweka masharti yake. Kuna wengine wanapenda katika sekta afya, wengine katika sekta elimu, wengine katika sekta ujenzi. Kwa hiyo serikali haiwezi kuilazimisha kampuni iweke, lakini sisi tunaangalia na tunawashawishi kampuni tofauti zile ambazo ni zina hisa tofauti ndani ya zina aidha ubia na serikali au ni kampuni binafsi, wazidi kutoa mchango wao ambao kama alivyosema Mheshimiwa Mwakilishi ni CSR, Corporate Social Responsibility. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.